Ya kwenda kumkandia mtu, kumfunga mtu virago kwake.
Kila mtu ashinde mechi zake, lakini ashinde kwa magoli mengi.
Yani Kwa tabia moja kwa nayo Young Africans msimu kwenye michuano ya Confederation kule. Ukimkazia nyumbani aenda kubomoa kwako.
Wamepona watu wa Mamelodi ujue.
Taarifa nyingine wameandika.
Usiongee kwanza, nataka nikupe wamepona watu.
Taarifa nyingine wameandika. Wa mambo gani utishatishana sasa wanatukia kutoka kwa muda hatutaki tusije huko.
Sasa
Nampigia waziri. Namwambia waziri unawasifia.
Siwapigi. Kuna watu wamepona sasa lazima tuseme Mamelodi.
Basi. Waziri amesema.
Sasa hii sijavaa jezi mimi, nataka tu niwakumbushe watu. Hii inaweza ikamsaidia hata Gamondi.
Wengine au umevaa kwa ndani. Umevaa kwa ndani.
Basi niache. Kuna mtu amepona.
Watu
Alikuwa anaumwa, amepona.
Nani tena?
Ameanza mazoezi muda kidogo. Anaitwa Mothobi Mvala.
Uso uzalendo. Uso unamtajaje hivyo? Sio uzalendo. Ndiye mtu kawaida tu.
Nitajaje sasa? Haya. Basi, haya, anaitwa Mothobi Mvala.
Anaitwa nani? Ah, sawa.
Kuna mtu anaitwa Khuliso Mudau.
Hiyo haitakiwi. Hiyo haitakiwi. Tambia waziri nao alizungumzie. Watu kutamba kwenye redio. Mimi amevaa jezi washindani. Ila watu kutamba watu kutisha basi utasikia hiyo pita shalulile ama tuvuruga. Sasa uzalendo unajua nyinyi mashusha endurance ya uzalendo.
Ngoja basi wala utataja wachezaji waliopona.
Wataje kwa ustaarabu.
Haya basi, kwa ustaarabu.
Lazima. Lazima.
Anaenda kwa tempo mdogo mdogo.
Ndio kawaida, yani kama kawaida. Yani Kutangaza Kama taifa habari.
Kama anavyotangaza tu mpira. Unapoanza na mpira? Basi.
Kama taifa, twende kama taifa habari, twende. Lazima hapa.
Nianze moja moja.
Una sio uzalendo.
Kuna mtu anaitwa Mothobi Mvala amepona.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Khuliso Mudau, mbavu kunesa, mbavu kudu. Unanionea sana. Kuna mtu anaitwa mpaka nianza kuita kuna mtu. Kuna mtu anaitwa Teboho Mokoena. Hivi unaniruhusu hii sasa hii?
Pole pole. Sana pole pole. Yaani sauti ya chini, sauti ya chini, sitaki uchambuzi kwenye hilo.
Mokoena. Sawa. Kuna mtu anaitwa Thapelo Maseko.
Sitaki uchambuzi, sitaki uchambuzi, sitaki uchambuzi, sitaki uchambuzi.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Grant Kekana.
Sitaki uchambuzi.
Na huyu Kekana hatari alicheza ya AFCON. Sawa.
Maliza, sitaki. Unapunguza ile morali ya timu.
Wamepona.
Tuishie hapo wamepona.
Lakini Mungu amponye, Mungu amweke vizuri sasa, amrejeshe uimara wake Khalidi Daktari na Pacome Zouzoua.
Sauti, sauti, sauti.
Mungu amrejeshe utimamu wake na uimara wake Khalidi Aucho Daktari na Pacome Zouzoua, kwa sababu kina Mothobi Mvala wamerejea, Khuliso Mudau amerejea, Teboho Mokoena amerejea, Thapelo Maseko amerejea, Grant Kekana. Hawa watu mwenzimia Mike, hawa watu ni hatari.
Anytime.
Ndugu yangu Uncle Ima anasema hivi inabidi tu utoke hapo leo.
Nashukuru.
Kwa sababu nimewataja watu waliopona.
Hana uzalendo.
Sasa watu wamepona.
Unataja,
Jamani, mtu akipona si neema.
Devi, kuna namna unavyozungumza Devi. Sasa tuko kwenye kipindi ambacho inaitwa Weekend Nenda kwa Uzalendo. Kuwa makini.
Sawa.
Kuwa makini. Wewe unakushusha na kubebwa, utabebwa wewe. Utashusha, utatupwa chini kule. Watu wakupiga chini kwenye kenta kala ndinga. Aleje kuja. Wewe ndio utajibu. Unajua mpaka uvae jezi. Waziri wengine wavaa jezi kwa ndani hawa. Waziri kwa ndani.
Sasa jamani, tunaombea watu wapone, si ndio? Kila siku tunaombea watu wapone. Wamepona wa jamani, mnaumia nini yani? Acheni mambo yenu bwana. Watu wakipona ni jambo nzuri sana.
Sasa ndo tujaze hivyo. Sio watu
Majina tu wachezaji wote. Kwani wewe
Una namna unavyotaja.
Khuliso Mudau.
Nitazima.
Basi tuendelee.
Nipashe wanaandika Benchika na siri za Simba kambi Zenji. Afisa habari na meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ali alisema wameamua kuweka kambi Zanzibar kwa ajili ya kupata muda wa utulivu na kumpa muda kocha Benchika kuiandaa timu vizuri na programu yake, kwani anahitaji timu yake kufanya mazoezi anataka timu yake ifanye mazoezi usiku. Kwa sababu mechi zake zote mbili zitachezwa katika mazingira ya usiku. Kwa hiyo ameona kabisa kwa Dar es Salaam hapa usiku hajapata kiwanja, ameona Zanzibar ni tulivu kwa kile kuandaa timu kucheza mechi, kwani maana anataka Simba ifanye mazoezi usiku. Sababu mechi zake zote mbili atacheza usiku.
Jamaa, Benchika wewe.
Kwa anataka apate ile fever ya usiku.
Benchika. Benchika shakwambia anaufungua hali. Wanachomwangusha ni wachezaji.
Unajua Benchika.
Yaani Benchika yule ni top.
Unajua Benchika yule nani, unajua nani Benchika yule mwenyewe. Mzee yule mjanja. Avona tu amekandwa. Kachukua chopa. Kozi. Karudi, avoni tu katoa tap Zanzibar. Na mmoja kaa.
Waondoka.
Kafika kambi no training Zanzibar, training Zanzibar. Kabisa no training Dar es Salaam, training Zanzibar.
Ya.
Nikwambia hii kafika paka chukua boti.
Na alafu ile mapinduzi ndio imemfanya pia arudi kule.
Sasa anakwambia kule kwake amekule kwake afu hiyo Zanzibar sasa hivi kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo pametulia, hamna kelele,
Ameenjoy conducive atmosphere. Na kule wako sawa sawa.
Na kule hiyo Benjika.
Wako sawa sawa.
Allah bibi.
Al-Habib.
Welcome Zanzibar. Bwana wameandika taarifa hiyo kuhusiana na klabu ya Simba eh.
Kazi.
Jana wameondoka jana jioni eh.
Ndio. Kabisa kabisa.
Jana jioni wameenda kuifuata ameenda kufuata utulivu. Sawa sawa eh. Taarifa nyingine wameandika habari, wameandika Pacome aishusha pressure Yanga aitwa Ivory Coast.
Kabisa.
Pacome Zouzoua au usisimame tu mtulivu.
Nasimama hapo, nasimama.
Huyu naye huyu sio kibu.
Naomba nisimame nimuongelee vizuri Pacome ili niondoke hapo.
Pacome mchezaji wa kigeni huyu. Uzalendo tunapima vitu vingi, tunaangalia sasa hivi.
Sawa.
Uwe makini wachambuzi na mimi nakuwa naangalia.
Kuna vitu ukiona nizuia mimi kuongea. Yaani kuna vitu ukiona nizuia mimi kuongea.
So sijakuzuia kuongea, nimekuzuia yani inabidi
Unaniondolea endurance.
Kwa acha ya kigeni sio kibu, uzalendo.
Unaniondolea mobility.
Sasa hivi unaongea uzalendo tu. Shamba usivae jezi, unavaa jezi kwa ndani, unavaa vest jezi kwa ndani. Ndio waziri tunaweza wanavalia kwa ndani au kamata Muliro, shughulikia watu kwa ndani jezi. Wameandika Pacome ashusha pressure Yanga aitwa Ivory Coast.
Mwache mzee wangu Jumanne Muliro.
Kiungo Young Africans Pacome ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast kinachocheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Uruguay. Uruguay ya Luis Suarez, ya Nunes Diaz, ya Duran Nunez.
Umenizuia nisiongee Pacome? Umeshahama?
Sijakuzuia, tupo kwenye Pacome.
Anasemaje hapo? Unataka unichanganye hapo.
Ameitwa kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast ambacho ya kirafiki dhidi ya Uruguay.
Pacome simuongelee. Kwa ajili ya kucheza mechi gani? We, sio mchezo.
Uruguay ya Luis Suarez.
Uruguay ya Suarez. Sio mchezo. Sasa Pacome jana nimemuona.
Unajua wameandika ameshusha pressure ni kwa kipindi kirefu sana wananchi wanaombea bwana aitwe kwenye timu yake ya taifa.
Friji langu hujagandisha.
Karibuni tulimuona majeraha.
Watu wakampigia debe we.
Lakini ameitwa national team call up, ameenda na majeraha yake kwa hiyo maana yake.
Yaani mimi nakwambia jana
Nielewe kitu moja. Mr.
bado hawajatoa ripoti kwamba anaumwa sana, anaumwi sana, na anapona lini.
Tuliambiwa hajapona ila baada ya kupata hii national call up hii.
Usitengeneze vitu controversial.
Listen, nataka majibu kwenye hili.
Sawa.
Sio controversial.
Ndio nakwambia jana mimi nimemuona Pacome.
Listen. Anatembea kawaida.
Pacome jana alikuwa Young Africans wana utaratibu wa kuwapeleka wachezaji wao klabuni kila baada ya muda fulani. Pacome jana anatembea.
Hata umesikia hata kwenye mechi ya Azam baada ya mechi kumalizika alitembea peke yake.
Achechemei jana nimemuona.
Peke yake wala kubebwa. Mimi nimemwona. Aliingia uwanjani akiwa amevaa vazi
Yanga wana mind game, wewe umeweka watu pale juu, majasusi wa Mamelodi wako juu, Pacome acheze muda wote.
ndio maana na nikawaleta. Na wavai jezi uzuri wao.
Sasa wakuja pale, wakuja pale.
Wanavaa jezi za form 6. Wanavaa vitu vya kawaida tu.
Wakuja wale.
Na shida hata kuvaa jezi yenyewe Yanga yenyewe.
Kwa ndio walikuwa juu. Wao Pacome inawezekana Pacome aliambiwa jivunje ndugu yangu.
Ile alipigwa clutch we. Azam sio piga clutch kwa zaidi piga clutch.
Lakini anatembea vizuri. Ni wao tu Young Africans
Unajua something is kama mchezaji ana injury ya ndani ambayo inabidi tu apumzike. Ndio asiweze kujishtua.
ameitwa kwenye timu ya taifa.
Sawa sawa eh? Ishingi ameandika hii ni ujenzi wa uwanja.
Mwamba kabisa.
Hii nyingine hapana, hii tushazungumza sana. Pengine ameandika Mwananchi ameandika Tanzania yazoa medali 2 All African Games.
Afadhali.
Wameandika Mwananchi, mabondia Tanzania Ezra Paulo na Musa Maregesi wamehakikishia medali Tanzania kwenye michezo ya Afrika All African Games msimu huu.
Sawa. Safi.
Na wote ni mabondia.
Story nzuri sana.
Bwana Ezra Paul na Musa Maregesi. Sasa hao ni mabondia wa timu ya taifa ya mchezo wa ngumi ama masumbwi, ni baada ya wao kutinga hatua nusu fainali na kujihakikishia medali za shaba kila mmoja bila kujali matokeo yao ya nusu fainali kwenye michezo hiyo inaendelea mjini Accra, Ghana.
Jambo la maana kweli kweli, na tunatakiwa tuzizoe kweli kweli medali.
Tayari wana medali zao za shaba, wameingia hatua ya wametinga hatua nusu fainali hao bwana.
Safi sana. Safi kabisa hiyo.
Basi
Hiyo baadaye utaiweka vizuri.
hamna shida, taifa muhimu sana.
Hifadhi, utaweka vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
So hii nyingine wameandika sababu za Simba kwenda huko tushazungumza sana hii. Magazeti yameisha jamani.
Magazeti yameisha tayari? Na friji lipo.
Naangalia zinarudia rudia magazeti pengine zinarudia rudia.
Mi friji lipo.
Siwezi kurudia taarifa mimi bwana. Sija kurudia vitu hapa.
Friji lipo.
Piga one take naondoka.
Bana friji lipo. Friji lipo. Sawa?
Mbona nitisha friji lipo vipi? Kuna kitu kimoja imeandika Mwana Sport ni rani sawa hapa.
Hii kuhusiana na Dube tena jamani, koje tena kwa Subaru nini?
Dube.
Wameandika Dube anaishi kifalme, atengewa bilioni 1 Jangwani